Allah tabaraka wa taala katika Qur'an ametumia ufundi wa hali ya juu kuonesha mwanadamu ni mtukufu kuliko viumbe wengine wote. Walaqad karramna bani Adam. Hii walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu, ni falsafa kubwa sana katika Qur'an. Na ukitaka ujue kwamba mwanadamu amekirimiwa kuliko viumbe wengine, ni ile hali ambayo moja ya mashekhe waliwahi kuisema katika klipu zao, Sheikh Muharram Mziwanda, kwamba mwanadamu anapofariki watu hukusanyika na kumwombea dua, lakini leo akifariki mnyama simba hawawezi wakakusanyika wakawa wanaombeana dua. Walaqad karramna bani Adam. Mwanadamu ukitaka ujue amekirimiwa zaidi, fungua kitabu kinachoitwa Sharaf Ummati Muhammadiya. Sharaf Ummati Muhammadiya, ukifungua kitabu hiki zimesalidiwa mule akhbari nyingi sana ambazo zinaonesha utukufu wa mwanadamu. Miongoni mwa sharafu ya mwanadamu kwamba yeye kafadhilishwa dhidi ya malaika. Hina amara Allahu subhanahu wa ta'ala almalaika an yasjudu li Adam, pale Mwenyezi Mungu alipowaamrisha malaika wamsujudie Nabii Allahi Adam, fasajadu illa Ibilisa. Hili lilikuwa linaonesha umuhimu na fadhila na thamani ya mwanadamu. Lakini siyo hivyo tu, baadaye mwanadamu baada ya kuletwa katika ulimwengu, bado sharafu yake ilizidi, akapewa mambo mengi kama vile kuendesha ulimwengu kwa kutumia namna ambayo Allah tabaraka wa taala amemwafikisha. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ukiangalia vizuri inaonesha kwamba mwanadamu ndo kiongozi wa ardhi. Ni takrima. Hakuwa mnyama ni kiongozi wa ardhi, hakuwa jini ni kiongozi wa ardhi, bali mwanadamu alikuwa ni kiongozi wa ardhi. Na ndio maana falsafa inaonesha kila mwanadamu anapenda uongozi, hata kama akawa anasema mimi sipendi uongozi. Kwa hiyo, kwa kuwa mwanadamu amekirimiwa, basi inatakiwa aijue thamani yake, kwa sababu hapo yanaingia masala ya kujitambua. Kujitambua, lazima ujue thamani yako, lazima ujue mapungufu yako, lakini lazima ujue talent yako, wewe ni mahiri katika nini. Ukifanya hivyo utafanikiwa.